Yes, mtazamaji wa VOT Media, kama ambavyo unafahamu hivi sasa stori kubwa ni kuhusiana na ishu kubwa pia ya usajili. Jana wakati wananchi Young Africans wanapata chakula na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kubwa ambalo lilizungumzwa ni kuhusiana na klabu ya Yanga kumalizana na Feisal Salum Feitoto, na taarifa kuhusiana na kile ambacho Yanga wameamua kukifanya mara baada ya kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niko moja kwa moja Sky Lounge, hapa ndiko ambako unaweza ukapata nafasi ya kupata vitu vingi sana. Kama unataka kuifanya siku yako iwe njema, kupata vya baridi vya moto unapata hapa, lakini pia kwa wale ambao wanatumia juice pia kama sisi, ipo juice bar ambayo unapata juice fulani hivi ya kiwango, sio juice ya kawaida. Kama una gari yako sio na shaka, unaweza ukafika sehemu za kupaki zipo, lakini pia kaoshi ipo pia kwa ajili ya kuweza kuweka gari lako katika mazingira mazuri kabisa. Hapana shaka kabisa kwa wale ambao wanataka kupata nyama choma, unataka kupata supu moja mbili tatu, kila kitu kinapatikana. Nikujuza kuhusiana na sakata la Feisal Salum Feitoto. Taarifa kuhusiana na klabu ya Young Africans ni kwamba wamepanga kuwa na kikao cha dharura chini ya mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga ANDRE MTINE, na kikao hiki kitafanyika. Lakini taarifa kuhusiana na kikao hicho pia inaelezwa kwamba INJINIA Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Young Africans ameomba kutokuwa sehemu ya kikao hicho cha dharura ambacho kimsingi kinafanyika siku ya hivi leo. Agizo la mama linapaswa kufanyiwa kazi bila shaka yoyote. Kwa hiyo Yanga wapo katika mchakato wa kuhakikisha kwamba wanalifanyia kazi agizo la mama, na mwisho wa siku kila kitu kinakwenda vizuri kwa namna moja ama nyingine, kwa maana wanamalizana na Feisal Salum Feitoto. Maswali ni mengi kwamba wanamalizana vipi, kwamba Fei ataondoka Yanga, Fei ataendelea na Yanga. Nadhani kikao cha dharura cha Young Africans kitakuja na majibu ya kina zaidi kuhusiana na kile ambacho kimsingi kinaendelea kujiri kwa namna moja ama nyingine. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff, director ni Mosha Prasta, mimi ni Nodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Tunakumbuka kwamba Feisal Salum Feitoto tayari alishaanza kukusanya kiasi cha fedha kwa ajili ya kwenda CAS. I'm sure hivi sasa hilo swala la kwenda CAS alitokuwa tena kipaumbele kwake kwa sababu tayari mama amezungumza. Tusubiri kikao cha dharura, tusubiri maamuzi ya klabu ya Young Africans ambayo tayari iko pale Mbeya kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu siku ya hivi leo, kuweza kujua nini ambacho kimsingi wamekiamua. Klabu ya Simba mnyama Lunyas wenyewe pia wana taarifa ya usajili. Peter Afcon Banda, bwana mdogo wakimuita Wonder Kid kutoka pale Malawi. Inaeleza kwamba huu utakuwa ni msimu wa mwisho kwa nyota huyu ama winga huyu kutoka Malawi. Na taarifa ni kwamba ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Peter Afcon Banda amefuta picha zote ambazo alipiga akiwa Simba. Hii inakupa picha gani? Kwamba tayari ameshakubaliana na kila hali, tayari yuko tayari kuungana na Augustine Okrah ambaye alishaondoka ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Tusubiri tuone kile ambacho kitafanyika, lakini ripoti ambazo zipo ni kwamba Peter Banda hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa ajili ya msimu unaokuja. Ni miongoni mwa wale wachezaji wa kimataifa ambao wataondoka, na kikubwa ambacho kinamtoa Peter Banda ndani ya kikosi cha Simba si kiwango. Kinachomtoa Peter Banda kwenye kikosi cha Simba ni majeraha ambayo amekuwa akiyapata mara kwa mara, kiasi kwamba anakosa muda mwingi wa kucheza ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Kuna mtu ananidokeza kwamba jezi namba 6 pale Yanga haina mchezaji anayevaa, lakini pia jezi namba 6 pale Azam haina mchezaji anayevaa mara baada ya Agrey Morris kustaafu. Jezi namba 6 pale Simba alivyoondoka Serge Pascal Wawa haijapata mtu. Fei achague tu anataka jezi namba 6 wapi? Yanga, Simba ama Azam FC? Asante, endelea kuwa na sisi VOT Media. Wakati mwema.
Kwa jina naitwa Meneja Sadiki Kasimoto, napatikana Nyegezi Corner, Sky Lounge Nyegezi Corner, Mwanza, Tanzania. Lengo hasa la kuwaita hapa ni kutoa taarifa kwa wakazi wa Mwanza na Nyegezi kwamba bado Sky Lounge inatoa huduma ya chakula na vinywaji na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana hapa. Vitu vinavyopatikana hapa vingine ni kaosh, tuna huduma ya kaosh, lakini tuna juice cocktail, tunatengeneza pia breakfast ya asubuhi, mchana na jioni. Sky haijafungwa isipokuwa kutokana na operation iliyokuwa inaendelea nchi nzima ya NEMC. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma kama muziki wa nje tuliamua kusitisha kwa muda kwanza kupisha operation ya kitaifa ambayo inaendelea, lakini kwa huduma zote za chakula na vinywaji, Lakini pia pale lounge kuna kamziki kadogo ambako hakatoi sauti. Tumetengeneza lounge pale ndani kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mziki kidogo, ila kwa huku nje kwa sasa hivi kwa mziki tutasubiri kidogo kutokana na utaratibu ambao tunataka kupewa na serikali. Kwanza tuendelee kuwa wavumilivu kwenye swala la mziki wa nje kwa sababu ni operation ya kitaifa, lakini naomba tuhabarishane kwamba Sky Lounge bado iko wazi na inatoa huduma zote za chakula na vinywaji.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.